Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa sana Hassan Musa Kabeke, Mheshimiwa Shehe wetu wa wilaya ya Misungwi Sheikh Hassan Hussein, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato ya wilaya ya Misungwi mzee wangu mzee Wahab Rajab, shehe wote walioko hapa wa wilaya ya Ilemela na Nyamagana, lakini pia mashehe wote waliojumuika pamoja na wote tulioko hapa kwa ajili ya kuswalia Mtume. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambaye ni shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, mzee wangu Hassan Musa Kabeke, kwanza binafsi sana nitumie wasaa huu kukushukuru kwa kulizia maadhimisho haya kufanyika wilayani kwetu Misungwi na hususan kwenye kata yetu hii ya Usagara. Kwa wale wageni kutoka Ilemela na maeneo yote mengine, Nyamagana, Ukerewe na hata mkoa wangu wa Shinyanga, karibuni sana Usagara. Kwa majina naitwa Machije Machibya Erasto, ni diwani wa kata hii ya Usagara, lakini pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, na nyumbani kwetu mimi ni Usagara hapa kwetu. Naomba niungane nanyi ndugu Waislamu. Kwanza mpokee salamu nyingi kutoka kwa viongozi wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Misungwi kakaangu Paul Matiko Chacha angetamani sana kuungana nawe shehe wetu Hussein Hussein, na ikizingatia kwamba wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya amani, ameniomba nikufikishie salamu na naomba uzipokee. Lakini pia pokea salamu kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi ndugu Josephat Mafuru. Anatambua mchango wako mkubwa Sheikh Hussein Hussein katika kushauri, lakini kutupa miongozo. Kwa bahati nzuri au mbaya, lakini hasa nzuri kwenye mema, wilaya yetu ya Misungwi inaongozwa na vijana. Mkuu wa wilaya nadhani ni kijana, na anasema kijana kwa sababu nimesoma naye sekondari. Yeye alikuwa kiranja mkuu, mimi nilikuwa kiranja mkuu msaidizi. Leo yeye mkuu wa wilaya, mimi ni mwenyekiti wa halmashauri. Mkurugenzi wa halmashauri amesoma chuo kikuu pamoja na mkuu wa wilaya. Sasa mnaweza mkaangalia huu umri. Mkuu wa wilaya amekuwa bosi wa katibu wa chama, katibu atasema baadaye, na ni umri huu. Kwa hiyo nadhani shehe utakuwa unaelewa kwamba sisi vijana kuna wakati tuna spidi kubwa sana. Kwa mzee wetu mzee Sheikh Kabeke, tunatambua mchango wako mkubwa kuja kutuongoza. Nasi kama wilaya ya Misungwi tukuhakikishie wakati wote kwa upande wa serikali, utakapokuwa ukituita tutaitika, na wewe ni shahidi. Ukihema kidogo tunakimbizana. Kwa hiyo pokea salamu zote kutoka kwa hao viongozi. Lakini la pili, nijumuike nanyi Waislamu. Naomba niseme shehe, tulikuwa tunateta hapa na katibu, kuna mambo mawili yamesemwa, mawili tu, mimi nimekamata mawili tu, nikawa natafakari hivi haya, kama dunia ingeamua kuchagua upande mmoja, kulikuwa na haja ya kuwa na ibada kila Jumapili na Ijumaa? Moja.
Amesema shehe wangu hapa kuhusu mwamba mmoja anaitwa Hassan. Yule mwamba aliyetaka kumuua Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Maswaibu yakakuta. Lakini pili, huku kuna mafunzo ya Bilali. Ndugu Bilali yeye pamoja na mafunzo mengi ya Uislamu, yeye alijiongeza akafanya zaidi ya mafunzo. Tafsiri yake akawa ni mwalimu wa mwalimu, ikampa nafasi Mtume Muhammad kutafakari zile nyayo kwamba huyu kafanya nini, hajafa lakini tayari yuko peponi. Si alikuwa mwalimu wa Mtume, si au mimi sielewi vizuri, sio maana. Kwa hiyo niseme tu Sheikh Kabeke, kwa leo kwa kweli kuhudhuria maulidi hii, mimi binafsi natamani kuwe na maulidi kila siku usiku.
Allahumma salli alayhi.
Basi salamu za serikali. Mheshimiwa Shehe wetu wa wilaya ya Misungwi, mzee wetu sana, Mzee Hussein Hussein, kwanza kama ambavyo nimetanguliza salamu za waheshimiwa viongozi wa wilaya, niwatoe shaka kwenye wilaya yetu tunaheshimu sana dini. Mimi ni shahidi, kuna wakati tumewahi kutifuana tifuana vijana, Sheikh Hussein ukatuita pamoja na kamati ya amani, na ilikuwa ni mtifuano mkubwa kidogo. Ukaniambia, mkatuambia wewe kama mwenyekiti wa kamati ile kwamba hebu nyamazeni, tumewasikieni ninyi vijana. Nadhani unakumbuka mwenzangu Sheikh Hussein, na nimekuwa kimya tangu wakati ule na nitaendelea kuwa kimya mpaka utakaponiambia niongee, lakini nafahamu kwamba kwenye wilaya yetu kama serikali, kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa kubwa anayoifanya tangu awe rais kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi. Shehe wetu wa mkoa wa Mwanza atambua kwamba Mheshimiwa Rais kesho kutwa Jumatatu utampokea hapa Mwanza. Ikikupendeza wewe, sauti yako ni ndefu, tukifanyisha basi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na katibu wangu wa chama, lakini kwa sababu na nafasi ya kusema kwa niaba ya Wanamisungwi, tumekuwa Misungwi hatuna hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais anaendelea na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya shilingi bilioni 3.08 iko pale Iteja. Misungwi hatukuwa na mradi wa maji. Mheshimiwa Rais, iko miradi ya maji inaendelea, na tunafahamu yeye ndiye mtekelezaji wa miradi hiyo ya zaidi ya shilingi bilioni 71. Ipo mradi wa Kigongo Usagara, upo mradi wa Bulemezi, ipo mradi wa kule Ilujamate, upo miradi mingi sana ipo kwenye hatua za ujenzi. Tunajua Wanamisungwi wana kiu kubwa ya maji. Namna pekee ya maji haya kupatikana, tunakuja kwenu viongozi wa dini, muombeni Mheshimiwa Rais, ni mtatuzi wa changamoto za wananchi. Kwenye wilaya yetu tumepokea fedha kwa ajili ya miradi ya afya. Tunayo kituo cha afya hapo Usagara zaidi ya shilingi milioni 500. Natumia wasaa huu kuwaomba wakina mama tuwe mabalozi wema. Kituo kile kiko tayari, kinatoa hadi huduma za upasuaji. Huduma zilizoko pale Itetembya ni kubwa kuliko huduma zilizoko Mitindo. Mama Samia Suluhu Hassan amefanya haya. Lakini mbali na hivyo, Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka fedha kwa ajili ya elimu bure, na anasisitiza watoto wa Tanzania waende kwenye shule wakasome bila kuchangishwa michango ambayo kimsingi haina kibali cha Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Na niseme mbele ya wana Usagara, kwenye shule yetu ya Sanjo mwaka huu tumeupiga mwingi. Kati ya wanafunzi 279 shehe wetu wa wilaya, tuna division 0 mbili tu, wengine wote wamefaulu. Ni matokeo makubwa ya uchamungu wa Mheshimiwa Rais. Lakini mbali na hayo, halmashauri yetu katika kumuunga mkono Sheikh Kabeke pamoja na shehe wetu wa wilaya Sheikh Hussein Hussein, mimi kama kijana wenu, na bahati nzuri Sheikh Kabeke, Sheikh Hussein wote tunakutana kwenye vikao mbalimbali vya mkoani. Sheikh Kabeke yuko, vya wilayani tuko na Sheikh Hussein. Uwezo wetu wa halmashauri wakati mimi nakabidhiwa wilaya hii pamoja na madudu na historia ya Misungwi kuwa na wezi waliokuguu, tulikuwa tukikusanya shilingi bilioni 2.1 pekee. Leo tuna uwezo wa kukusanya na kuzitumia kwenye miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 4.8. Wanausagara mtakuwa mashahidi. Tumepeleka kwenye kituo chetu cha afya bali ya shilingi milioni 500, tumepeleka zaidi ya milioni 98 pale Mtenya za mapato ya ndani. Bali na hayo yote, kama diwani nimeendelea kusema, wananchi kwa muda mrefu wamekuwa wakijenga miradi ya huduma kwa wananchi kuanzia msingi mpaka juu. Tumesema wilaya nzima ya Misungwi leo wananchi kazi yao ni kujenga kama ni madarasa mwisho kwenye lenta. Hapa Usagara, shehe wangu Sheikh Hussein Hussein, najua pale kwenye sekondari yetu ya Chifua kuna mabomba manne. Wiki hii tumeidhinisha milioni 50 za mapato ya ndani kwenda kumalizia sekondari yetu. Hatujafanya hivyo Usagara, tumefanya Rubili, tumefanya maeneo yote ya wilaya yetu, lakini kubwa kuliko zote katika jambo la uadilifu, halmashauri yetu tangu iundwe mwaka 1996 haikuwahi kupata hati safi. Nikiwa mwenyekiti kwa sala zenu Sheikh Hussein na kwa mawaidha mnaotuwazia kama viongozi wa dini, kwa miaka 2 mfululizo halmashauri ya wilaya ya Misungwi imepata hati safi. Sasa kwenye mafundisho mliyoyatoa, nataka nihusianishe hivi, ingawa nafungwa kifungo cha kunyamaza cha Sheikh Hussein. Kuna wakati mimi ni Mkatoliki, tena Mkatoliki niliyekuwa na nia ya kuwa padri, nimesoma seminari. Sasa kuna wakati ukiwa mtaani huko, amesema Sheikh Msafiri hapa juu ya mgongano wa mawazo ya Uislamu na Uislamu. Ingekuwa ni binadamu sio na ucha Mungu, kuna wakati unaogopa, unasikia hivi ukiwa kule kijijini. Mimi naishi kijijini hapa mjini kwetu, unasikia hivi Sheikh Hussein, unajua Waislamu hawakupendi diwani, Waislamu hawataki kukuona. Alafu kwa shambani una Sheikh Hussein. Sheikh Hussein anakuambia, kijana wangu, nina maadhimisho ya Maulidi. Sasa hebu leta mchango wewe. Sasa unakuwa na wazi zile chuki za Uislamu au za Uislamu. Kwa hiyo mimi niwatoe shaka kwamba cha kwanza kwa kila kiongozi, sisi tunatambua tunafanya kazi na Mungu wakati mwingine. Nimekuwa nikipokea simu, nataka niseme hili kama diwani, natoka kwenye mengine hayo ya mwenyekiti. Nimesikia juzi na leo nimeahirisha kikao kwa sababu nilikuwa na msiba wa mzee wetu amrehemu, mzee Msandagija, Mungu amrehemu. Nimesikia akanipigia imamu wa msikiti huu, kaambia sasa diwani, kama Waislamu tunavamiwa na wewe upo tunafanyaje? Nikamwambia shehe, kwa mujibu wa sheria za serikali za mtaa, diwani sio mtatuzi wa migogoro ya ardhi, lakini diwani kama ni mweledi anaweza kuwa ni mshauri wa migogoro ya ardhi. Na nasema hapa kwa sababu na hofu, nimeona barua imeandikwa kwa katibu na katibu wangu wa chama sijamwambia, lakini nikifika kule atakayehojiwa ni mimi. Na mimi ndugu zangu Ninauzuia kwa Sheikh Kabeke na Sheikh Hussein, waniombee. Sasa nisipotimiza wajibu wanaweza wakasita kuomba. Asubuhi nimwambia imamu, nadhani yuko hapa, kwamba imamu, kwa uelewa wangu, kwa sababu bahati nzuri wazazi wa Usagara walisomesha vizuri. Kwa katibu, kama barua ikija, naomba turefae kwa sheria. Ukisoma sheria namba 13 ya mwaka 2007 ya uhifadhi na matumizi ya barabara, road reserves, inasema hivi, nitatoa tafsiri yake. Use of road reserve, the law number 13 section 29 subsection 2 inasema, notwithstanding the provision of subsection 1, road authority may in writing permit any person or authority to use road reserve temporarily under its jurisdictions for utilities. Inasema hivi kwa tafsiri ya kawaida, kwa kutumia bila kuathiri kifungu namba 1 cha sheria ya namba 13 kifungu cha 29 cha sheria ya barabara ya mwaka 2007, mtu yoyote au taasisi kwa kutumia maandishi atapewa kibali cha kutumia hifadhi ya barabara kwa muda. Na ukienda section 3 inasema atapewa nafasi hiyo kwa muda utakaotafsirika na ataondoa zile structures baada ya kuwa amepata notice kutoka TANROADS. Sasa ipo tafsiri mbovu ambayo kimsingi ninataka niseme ili ile pilau nikiwa na amani. Si kuna pilau eh? Si kuna pilau eh? Sasa nataka niseme hii ili pawe na amani. Nilikuwa najadili pale na imamu wangu asubuhi kwamba imamu, kwani kuna haja gani mpaka tulishane msituni? Kwa sababu imani yangu kwanza, mbona hata uongozi wa serikali ni wa hapa hapa msikitini. Sasa nikuombe imamu, pamoja na wale wengine vijana, nimesikia juzi mlitaratara, na mimi kama diwani kazi yangu ni kushauri, na bahati mbaya ni kwamba Usagara mimi ndio niko hivyo, niko mkweli, siwezi kunyamazia ambacho nadhani sio sahihi. Msifike huko kumwandikia katibu wangu wa chama, njooni kama mtashindwa kuandika barua ya kuomba umiliki wa eneo lililo mbele ya msikiti, niwasaidie kuandika barua kwa TANROADS. Kwa nini? Kwa tafakari ya kawaida kabisa ya kipagani, mkiruhusu mbele ya msikiti kila mtu afanye biashara yake, tutauza viroba, tutauza yasiyokubalika msikitini. Lakini sehemu ya ibada, nimefika hapa nimefikiri niko peponi, pamependeza. Tukiwapa Waislamu wamiliki mpaka barabarani, na sio sisi wenye mamlaka hayo, ni TANROADS kwa mujibu wa sheria. Sasa kama kuna mtendaji wangu wa serikali analimisinterpret hili, moja, anayekosea nafasi ya kazi yake, lakini pili, anamkosea Mwenyezi Mungu mbele ya msikiti pale na sisi. Mimi sio mwenyekiti wa kijiji, mwenye mamlaka nani? Mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Mimi kazi yangu ni kushauri, na bahati nzuri huwa nashauri kwa mujibu wa sheria. Ndio maana halmashauri yangu haina mashaka kwenye matumizi ya fedha, kwa sababu kidogo ni mtaalamu kidogo, ni mwanazuoni. Mimi ni mchumi na ni mwanasheria. Pale na sisi, samahani, naomba mnisamehe. Pale na sisi katibu wangu wa chama, kuna njemba inatambua kabisa kwamba yale wanaopenda wale wengine ni haramu kwa wengine. Katibu wa chama Anachoma kitimoto, anasema tu ni haki na haki. Sasa haki bila kujali haki za wengine, kama ilivyo kwamba kama unalipenda jicho basi lile jicho la mwenzako. Asante sana kwa kusikiliza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.